Yes, I bana, mambo vipi? Hapa ni TWM Tajiri wa Moyo Media, ndo kama hivi tena tupo mzigoni. Roni Nyombinyo K Kantu Dede, tukiendeleza kusawazisha vitu vyetu. Bana, kama we ni memba kabisa unaendelea kufuatilia interview zetu mwanzo mwisho. Tunasema kwamba tunashukuru sana kwa kitu ambacho unachoendelea kukifanya, na pia Mwenyezi Mungu atakubless kwa kazi zako zote ambazo unazoendelea kufanya. Bana, karibu tena kwenye TWM.
Asante.
Tunashukuru tena kwa kuitikia wito wetu na sisi kukutembelea kwa siku ya leo. Kwanza siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo ipo vizuri.
Okay.
Naweza kusema kwa sababu nipo salama, siumwi, so niseme ipo vizuri.
Asante.
Ingekuwa ni mbaya labda msingefanikiwa kufanya kipindi hata labda na mimi. Yeah.
Okay. BRIGHTON, kwa mara nyingine tena tupo naye kwenye interview yetu ya TW Media. Ndugu yangu, tumesikia kwamba ulitoka kidogo ukasafiri ukaenda nje ya hapa ambapo sisi tunaishi, lakini tofauti ya hiyo, acha tu niwafungulie watu wetu ambao wapo. Jamaa yetu alitoka akaenda Dar es Salaam, lakini kitu ambacho alichokifuatia kule sisi wenyewe hatukijui, lakini tutajua kwa siku ya leo alifata kitu gani, kwa sababu tuliona posti zake nyingi sana, yupo kwenye makaburi pia akabahatika kabisa kupiga picha kwenye kaburi ya Kanumba. Hapo hapo ndo tutakapoongelea hapo, kwa sababu kuna fununu fulani fulani hivi zinaendelea kusambaa mtaani. Kwanza kabisa, kitu gani ambacho kilichokupeleka kule?
Kule ni kwenda kufanya kazi.
Yes. Uliitwa na watu wengine waigizaji au?
Hapana, ni management yangu tu ndio ilinipeleka.
Ilikupeleka kufanya kazi nyingine?
Ya, kufanya kazi ndio.
Okay. Tofauti na Squid Game, sasa hivi tutarajie kipindi gani ambacho unachotuandalia?
Kuna kazi zingine ambazo ni za wanamemba wa Strikers.
Okay.
Ya, nimefanya na Strikers Family ambalo ni watu ambao mimi nimewasimamia, mimi ndo CEO wao.
Yes.
Nimefanya nao kazi nyingi, kwa watu watarajie, kwa sababu Squid Game imekuwa kubwa sana kwa sababu yao, unajua.
Okay.
Yeah, wamefanya vizuri.
Okay.
So watu waendelee kusubiri kazi zinazokuja kutoka Strikers Family, na pia kuna kazi zingine ambazo nimezifanya mimi ambazo ni za nje.
Okay.
Yeah, watu waendelee kusubiri tu, wawe makini na channel yetu mpya ambayo itakwenda kuzinduliwa very soon, inaitwa Strikers SF Film, yeah. Yeah.
Asante sana. Watu pia wangetaka kusikia kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya interview, lakini kuna mambo ambayo sisi wenyewe tulijisahau kukuuliza siku ile. Ila leo natamani sana ufunguke zaidi sana kwa watu ambao wasiokujua kiundani zaidi. BRIGHTON kama BRIGHTON, ni kitu gani ambacho kilikupatia msukumo kabisa wa kuendelea na sanaa ya maigizo?
Kitu kilichonipa msukumo mimi?
Yes.
Nilipenda kwanza, ni mimi nilipenda.
Okay.
Kwa sababu kuna baadhi ya mastaa ambao nilikuwa nikiwaona kabisa, mimi nilikuwa natamani kuwa kama wao, kama Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan, The Rock. Kuna wasanii wengi ambao nilikuwa nikiwaangalia kabisa nasema da, mbona kama hichi kitu anachokifanya kinaniingia. Yani sometimes hadi ifika shuleni, maana mimi nilikuwa mtukutu sana, yani napigana na watu, yani nikitoka kuangalia movie ya action lazima kajaribu na mimi kama nayaweza huko shuleni, ya.
Yeah. Fanya challenge. Okay.
Kwa hiyo niliendelea kuwa hivyo, mwisho wa siku nikapata nafasi ya kuanza ya kujaribu, nikajaribu mwenyewe. Watu wakaona kuwa naweza. Baada hapo nimeanza kufanya hivyo hivyo hivyo. Rafiki yangu aliondoka kwa akanisapoti.
Yes.
Tukaendelea kufanya hivyo mpaka tumefikia kwenye Squid Game. Yani hivyo tu.
Mpaka vizuri akajipa sasa.
Kama ndo amejipa hivyo mimi sijui, lakini tumejaribu.
Yes.
Yeah, tumejaribu kwenye Squid Game kidogo kidogo.
Naona kama njia imepasuka vile.
Bado.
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 Asante. Kuna watu ambao wanazusha mambo, sijui kama ni kweli au la. Imesemekana ya kwamba ulikwenda Dar es Salaam kwa wito wa Kanumba.
Yaani nyinyi mnaongelea ile content.
Yes.
Bana, kuhusu swala la Kanumba, Sidhani kama ni muhimu sana kuliongelea kwa sababu najua mimi mwenyewe nilichokwenda kukifanya pale. Yeah. Kwa hiyo watu wasitaki kuelewa sana kwa sababu niliwaambia, nadhani kuna kitu kimoja ambacho nilikisema kwamba baada ya mimi kufika kwenye kaburi la Kanumba kuna makuu yatatokea, yani kuna maajabu watayaona, yani kuna vitu ambavyo watakuja watashangaa tu. Ndio maana kwenye status yangu mara nyingi nikiposti naandika Kanumba is back.
Okay.
Yeah, the return of Kanumba.
Okay.
So watu watajua ninamaanisha nini. Watajua very soon, watajua kitu hicho kitakwenda kudhihirika hivi karibuni. Na nilisema kwamba baada ya mimi kufika kwenye kaburi la Kanumba basi watashuhudia kazi zitaanza kuonekana. Ina maana kama nilikuwa nipo kimya, naona pia ni sababu.
Kwa hiyo tutarajie Kanumba mpya anakuja au vipi?
Labda ni movie inaitwa The Return of Kanumba, labda pale tulikuwa tumeenda kushuti.
Okay.
So huwezi ukajua. So kwamba nasema mimi ndo Kanumba, mimi siwezi kuwa Kanumba.
Yes.
Kanumba ni Kanumba na mimi ni mimi.
Okay.
Maybe ni movie ambayo inaitwa The Return of Kanumba au Kanumba is back.
Okay.
Sasa pale makaburini labda tulikuwa tunashuti movie lakini watu wana comment sijui oh sijui nini ya. Ni mambo ya kawaida. Kufika kwenye kaburi la Kanumba sio kwamba ndo maajabu, lakini ina depend na wewe umekwenda kufanya nini.
Ndio. Yes.
Yeah, labda ulienda tu kuangalia, lakini mimi labda nimeenda kufanya kitu kikubwa pale ambacho wewe umeona tu picha na mengine hujayaona.
Okay.
Kwa watu tusi pretend sana hilo swala kuongelea sana, hapana.
Kuongelea hilo swala.
Wachukulie
Tusiongelee sana, yani tusijikite sana kule.
yeah.
Okay. Asante. Nadhani yoyote yule ambaye anaendelea kutufuatilia sisi TWM nadhani atakuwa amemfuatilia kaka alivyoelewesha kidogo na jinsi ambavyo alivyosema. Amesema kwamba tusijaji sana mambo ya kaburi lile au kule ambako alipiga picha au kushuti video fulani ambao ilisemekana kwamba Kanumba amemwita. Sasa amefunguka hapa, amesema kwamba hawezi akafunguka sana kwenda sana kule, hapana. Kwa hiyo jua kwamba kuna vitu ambavyo vimepikwa na kuna vitu ambavyo vinakuja hivi karibuni. Kwa hiyo wewe kaa ukisubiri tu. Hivi kabisa ukikutana na mashabiki wako ambao wanakusupport sana na pia wanaendelea kukupatia ile moyo, unaona eh? Ni kitu gani ambacho uwaga unawafanyia mbele zao kwanza ukikutana na
Kama mimi sijaelewa vizuri.
Okay.
Sija.
Ukikutana na yani tuseme mashabiki ambao wanakusupport kwa nia fulani au wale ambao wanakupatia moyo, ukikutana nao live au ukikutana nao tu ile kustukisha ile, kitu gani ambacho uwaga unawafanyia zaidi sana ili kuonesha kwamba kabisa mtu wangu bado napambana?
Mi huwa na show love kwao kwa sababu ni watu ambao wananifanya nipambane.
Okay.
Yeah, so tofauti na hivyo sidhani kama kuna kingine ambacho nitakifanya ambacho kinaweza kikadhihirisha kuwa mimi ni mbora kwao, hapana.
Okay.
Yaani issue kubwa ni kushow love na kuwachangamkia tu, wakikusalimia hi na wewe onyesha hi. Yaani hata kama wao watu kusalimia basi wewe unaweza ukawasalimia, sio mbaya, kwa sababu tukija kuangalia mazingira yetu kuna vijana wanavimba, lakini ukija kuangalia tuwezi tukavimbiana endapo mimi natembea kwa mguu alafu nimekutana na wewe pia ukiwa unatembea kwa mguu, nikose kukusalimia, nikose kuchangamkia? Hapana. Ndio kama labda mpo kwenye gari utoniona, ina maana kusema kwamba yule jamaa anadharau, huwezi ukasema kwa sababu unioni. Lakini kama ninaonekana natakiwa niwe kama wengine tu.
Kawaida.
Yeah, ni kawaida kama wengine.
Asante sana. E bana, twende kumaliza kipindi chetu na bla zetu Brighton. Nadhani mambo ni mengi, tusimchoshe hata yeye ambapo anapokaa. Unaona ana mambo mengi ya kufanya. Lipi la kuambia wale ambao wanakufuatilia sasa hivi na wale ambao wanataka kuwa kama wewe Brighton sasa hivi na wale ambao wanafuatilia kazi zako na wale ambao pia anataka kuiga kabisa nyayo zako? Lipi la kumshauri sasa hivi na lipi la kumwambia afanye?
Cha kwanza amini anachokifanya.
Okay.
Yeah, amini anachokifanya. Kama yeye future yake ni kuwa kama Brighton na sio kuwa mwigizaji mkubwa, basi a focus kunifuatilia mimi. Lakini kama future yake ni kuja kuwa mwigizaji mkubwa, basi aangalie ni msanii gani ambaye ana ukubwa ambao anataka kuweza kuufikia. Mimi sijawa msanii mkubwa, mimi bado najitafuta. Kwa hiyo akitaka kuwa kama mimi atakuwa, yani lazima tu awe chini yangu, kwa sababu kuna mengi ambayo nitazidi kuyaibua. Kwa kikubwa ni kwamba yeye afocus na ndoto zake, yani kile ambacho akili yake na mtuma ndo atakachokifanya.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanamuiga Kicheche, kuna watu wanamuiga Clam. Ukiwaangalia sio kwamba wamefikia level ile, bado wapo kawaida. Kwa Ni bora mtu ufanye jambo lako, lakini kama jambo lako lenyewe ni mimi, basi endelea kunifuatilia mimi.
Na kizani Jackson amesema, Jackson wa Kizazi Kipya amesema kwamba kumefunguliwa sehemu fulani ya kwenda kufanyia, yani tuseme kucheka cheka tu, ambayo ipo hapa kwetu kambini Nyarugusu. Jackson wa Kizazi Kipya amesema kwamba inakuwepo hapa na inakuja na imefunguliwa, makomediani wote wapo. Vipi wewe ni mwigizaji, komedi unaweza? Yes, unaweza ukafanya komedi. Vipi watazamaji wako na pia wale ambao wanakufuatilia wategemee nini, na wewe utakuwepo pale au vipi?
Ikiwezekana naweza nikawepo, lakini mimi sio comedian. Ikitokea kwamba mimi nahitajika na tukielewana vizuri naweza nikawepo, lakini sio fani yangu. Yeah, inategemeana.
Asante sana. E bana, neno la mwisho basi la kuambia watazamaji wa TWM.
Watazamaji wa TWM, nadhani imefanya hichi ni kipindi cha pili. Mliona mara ya kwanza baada ya school game na sasa hivi mmeniona nikiwa kwenye maandalizi ya kuwaletea jambo lingine. Kikubwa ni kwamba tusichoke kufuatilia. Mwanzo tumefanya na Global Media, sasa hivi tunakuja na chaneli yetu kabisa inaitwa SF Film. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kwa sababu ndo kwanza tumeanza. Ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo msichoke kutufuatilia. Fuatilia TikTok naitwa Brighton Dunia, fuatilia Instagram, nifuatilie kote kule ambako wewe una mtandao, nifuatilie huko utanipata. Yeah.
Bane, twende kumaliza kipindi kama hichi na Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM, Tajiri wa Moyo Media. E bane, ulikuwa nami Mwanzo Mwenga. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante.